Moja kati ya changamoto kubwa sana kwa wanandoa ni ndoa kutotulia, lakini pia wakati mwingine wanasema ndoa kutobariki, kwa maana tangu mlipooana unakuta uchumi unaanguka, biashara zinasimama, mikosi na vitu vingine kama hivyo. Na asilimia kubwa sana wataalamu wanatuambia kwamba labda hamjaendana, labda nyota zenu haziko sawa. Maalim Abalhasan yuko hapa, nataka leo atuelezee ipo namna ya kuweza kufanya wanandoa wakaendana kulingana na nyota.
Ya wenyewe wanasema love making au love match. Mapenzi yakiwa yanaendana na ndiyo mambo yanaenda vizuri. Sasa tuchukulie mnaendana lakini maisha sio mazuri. Kuna mambo mengi ya kuangalia. Cha kwanza, inawezekana ile siku mnaweka ule mkataba, mnafunga ndoa, ile siku haikuwa muafaka na nyinyi, maisha yataharibika. Na hata ukichunguza, na ndivyo nilivyochunguza, watu walivyokuwa mahawara hawajaingia kwenye mikataba ya ndoa hizi za halali, yani za halali kwa maana kwa utaratibu, utasikia walikuwa wanaishi vizuri. Wakiingia ndoa tu, mwanaume kaachishwa kazi, mwanamke tena asiwi haelewani na ndugu, basi inakuwa ni majuto tu. Sasa unaona, unashindwa kuelewa ilikuwaje mwanzo waelewane, alafu sasa hivi wasielewane. Kwa hiyo tunapata jawabu kuwa hawakufuata ule utaratibu, lakini wakifuata utaratibu mambo yataenda kama nilivyoelezea. Lazima kuwepo na scanning. Umeangalia, cha kwanza ni kuendana kwa zile nyota zenu. Cha kwanza, siku tunayofunga ndoa iendane pia. Hata sio hiyo, hata kama mnaingia kwenye nyumba yenu siku ya kwanza, watu wanaenda honeymoon kwenye magesti, unaenda kulalia kitanda kilishalaliwa na watu kibao. Ndoa yako mpya, ndugu yangu, unaenda kulala kwenye kitanda kishalaliwa na watu wahuni huko, unaharibu. Kwa kila kitu lazima kiende kwa ule utaratibu. Kama unavyochukua nguo yako nzuri unapendeza, sio? Hautaki iwe imevaliwa na mtu mwingine, si? Na ndoa hivyo, unachukua mkeo unaenda kumlaza kwenye kitanda kisha lala huko na watu tofauti tofauti.
Kwa hiyo sisi ambao tumeharibu Maalim, tumeharibu utaratibu wa kuanza, pengine kuna suluhisho gani ambalo wataalamu nyinyi wa mambo ya utabiri pamoja na nyota mmetuwekea sasa ili sisi turekebishe pale palipoharibika, kwa sababu kuna wengine hivi tunavyozungumza, baada ya kuoana uchumi umevurugika, baada ya kuoana maelewano tena hakuna na mambo mengine kama hayo.
Sawa sawa. Cha msingi, na nimekuwa nafanya darsa hizo, lengo ni kuwaelimisha watu waweze kujua. Unapojua manake unafuata ile taratibu, lakini usipofuata taratibu tutakuja kukutana wakati wa matatizo. Wakati wa matatizo palishaharibika vitu vingi. Sasa mtaalamu anakwambia kuna hiki akijawa, kuna hiki akijawa, unaona na wewe ni mzigo, unaweza ukaacha kama yalivyo. Ndio unakuta mtu anaona bora tuachane tu, kumbe sio kuachana ndio ufumbuzi.